Is enough, William Ruto?
This man.
Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months.
Ati wanasema, "Oh, unaona ule William Ruto halali, amekonda." Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa, kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
Yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Nimemsikiza Mheshimiwa Rais wetu leo asubuhi, and on this particular one, munisikize kwa makini. I respect the office of the president. Mimi katiba yetu na desturi yetu ya uongozi wa nchi yetu inaonyesha wazi kwamba yule ambaye ako kwa hiyo ofisi is a symbol of national unity. Ni commander in chief of our defense forces. Mimi sana sana watu wakiniuliza, "Mbona wewe you don't attack the president or criticize him?" Ninawaambia, unajua mimi naheshimu hata majeshi yetu, kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo, lakini and of all national politicians who are out here, you know that I am the one who's most restrained. Kwa hii I don't like talking about personal things, attacking other leaders and going personal, kwa sababu we must be the change that we desire. Kenyans, after six decades of independence, wanatarajia wale tunataka uongozi to be measured, to be mature, to be decent, even in the language we use about each other. Ama namna gani, wananchi? Kwa sababu watoto wetu na hawa vijana ambao tunataka kukuza hapa hawawezi kuwa eti wanaamuka asubuhi wanatuona sisi viongozi tukiongea na tukijibishana na maneno machafu. Hiyo ni kuharibu sifa ya ofisi kubwa kama ile ofisi ya rais. Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake, ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni, lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi, yaani nchi yetu hii six decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula, eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi. I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda? Jua, mimi nataka kuwaomba hivi.
Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hii ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula ili tuanze sasa Kenya kusema ni nani amekula mashamba Narok, ni nani amekula mambo hapa Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana ni nini Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko, wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli? Pesa ya umma na uporaji wa mali ya serikali, unataka tuzungumzie hayo?